Ni tokea alfajiri mwa siku hii ya Alhamisi Mei 21 mwaka wa 2020 ambapo wakazi wa vijiji vya Masini huko Kipiri wametenda vitendo vya uporaji na uharibifu kwenye kampuni la Sedaco Kipiri, kampuni la mifugo lililoko kwenye kilomita 90 kusini mwa tarafa ya Moba. Daktari Matie Kasumpa, msimamizi wa kampuni hilo, anahuzunishwa na hali hiyo ya upungufu wa usalama. Kwa mujibu wake, wakazi hao wamesaliti kiolela makao ya kampuni hilo, makazi na vitu muhimu vya wafanyakazi na kuwaua ng'ombe watano.
Ils sont venus à 4, 5 heures du matin pour nous attaquer.
Wamekuja alfajiri mwa saa 11 kwa kutuvamia kwenye posta ya Kipiri. Kama tuko wazima ni kwa neema ya Mungu. Kungepita dakika 30 tu ya nyuma tungepashwa kufariki. Hata hivyo wameharibisha vitu vyote vya Sedaco kule kwenye office, vyote vimeharibiwa, internet, kompyuta, vyombo vya udamini wameharibu. Wameharibu vitu vya kapita, wameharibu nyumba ya wafanyakazi, gari, pikipiki na hata wamewaua ng'ombe, na hiyo ni mambo ya jana.
Ils ont même tué cinq vaches. Et ça, ce sont les faits d'hier.
Duru imefahamisha ya kuwa wakazi wanadai kuachiliwa huru watu waliozuiliwa kufuatia migogoro ya udongo wa eneo hilo dhidi ya kampuni hilo la mifugo la Kipiri. Watu wawili wamezuiliwa kwa ajili ya uchunguzi wa kina kwa mujibu wa polisi. Hali hiyo ya upungufu wa usalama imebaki ya wasiwasi hadi siku hii ya Ijumaa Mei 22, imefahamisha duru za pahali. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.